Na mimi na rais tunaunganisha Wakenya tukue kitu kimoja, ndio hii Kenya yetu iendelee mbele. Na kwa hivyo hapa Mlimani tumeongea nao viongozi, tumejipatia target ya December 31st. Tunataka ikifika December 31st ile watu yote walikuwa wamepotea kwa Azimio na kusukumwa na kifua, wote tuunganishe, tulete nyuma ya Rais William Ruto, ndio mlima na Kenya isonge mbele, ndio mambo yetu iweze kutembea sawa.
And for the avoidance of doubt, I want to state this. We, the people of Mount Kenya, we are solidly united behind William Samoei Ruto and your leadership, because we have seen where you're taking us. We've seen so far, we have been made not only to feel as a part of the government, but indeed all the things that were promised, we see that he has delivered. We are very sure and we are confident that under his leadership and your leadership, you will deliver this country from the economic oppression that we have been going through the last couple of years.
Hiyo hiyo tu uendelee nayo, utushikanishe kama wajumbe wa mlima, tushikane na wajumbe wale wengine wote tumechaguliwa kwa Senate na kwa National Assembly, ndio tupeane imani, tulete hii nchi pamoja, na ndio tuelekeze, ndio tuinue kulingana na mwito wetu wa bottom up, kila yeyote apate na aweke chakula mezani.
Unajua mambo mingi sana watu wanaenda wakiongea, magazeti nimeona ile maneno wanaendelea kuongea. Nataka kuwaambia na kuhakikishia kule bunge tuko pamoja na sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, na hatutaki siasa, tunataka kuwa na pesa ndani ya mifuko, tunataka kahawa yetu ikuwe na pesa.
Sisi tumesikia sikia maneno kidogo kidogo, ndiposa tukasema tukuje tuonyesha kwamba sisi tuko pamoja. Unajua huko kwetu kuna Masai Mara, kuna ile mbuga ya Masai Mara na kuna hyena, huwa wanafuata watu wetu wakitarajia kwamba huenda mkono mmoja ikaanguka ili wapate chakula. Nawaambia hawa watu ambao wanaandika hizo vitu kwa magazeti, hii mko tu kama hawa fisi, mtafuata hii mkono iwezi anguka. Sisi tuko imara, tutajenga hii serikali pamoja. Tumetoka mbali. Ulisikia naibu wa rais alisema ile wedding walifanya hakuna kitu inaweza kuwatenganisha na rais, maybe tu kifo, lakini hamwezi kufa. Mtatengeneza kwanza hii nchi irudi sambamba, ekonomi yetu irudi.